Eyo, mvuva burudani right here right now. Naitwa Moni himself Mr. Code 133. Kama kawaida, kazi yangu kubwa ni kuvua burudani popote zilipo, afu then mimi nazisogeza hapa, unazifahamu kabisa. And today nimeget busy kidogo kwa dakika kadhaa kupiga story na moja kati ya msanii nguli kutoka hapa Plus 255, nazungumzia Bongo Tanzania, anaitwa Mr. Misifa Prince Dully Sykes. Of course ana brand new joint yake bana, inaitwa Superstar, na kule ndani kamshirikisha au kwenye verse ya pili kampa shavu Billnass mwenyewe kabisa, na ametisha kinoma noma, kwa sababu hata wakati napiga story hapa na Dully Sykes kathibitisha hilo kwamba bana, upande wa Billnass bana ni mkali sana, umeona. Sasa kidogo kwa hizi dakika kadhaa naomba nikupatie mtazamaji ambaye pia unanisikiliza ili uweze kusikiliza mazungumzo yangu baina ya mimi Moni himself pamoja na Dully Sykes kuhusiana na hii hapa ngoma. Kuna story mobu sana tumepiga huko, nadhani kwa dakika kadhaa, hebu msikilize alafu mimi narejea.
Mambo vipi Dully Sykes?
Ah, poa kabisa mzee.
Harakati zinaendaje mzee wangu?
Harakati ziko poa kabisa. Vipi A Town?
Ah, huku tuko poa kabisa. Vipi hali ya hewa huko Dar es Salaam ikoje bana?
Huku hali ya hewa alhamdulillah sio mbaya. Tushaizoea, unajua sisi tushazoea joto.
Yeah, uhakika. Okay, speaking of ngoma yako hii bana ambayo sasa hivi ni brand new joint kabisa Superstar. Ah, tumeona hapo umemshirikisha au umempa shavu Billnass mwenyewe Nenga. Ah, hivi kwa nini imekuwa Nenga kuingia kwenye Superstar na sio rapper lakini pia msanii mwingine wa hip hop?
Unajua unapomshirikisha mtu, usimshirikisha mtu umemtaka.
Yeah.
Yeah, leo nimemshirikisha yeye, kesho atamshirikisha mwingine. Kwa hiyo yeye nafasi yake ni kudondokea hapo. Na mwingine pia atakuja, nitampa collab pia.
Yeah, okay. Okay.
Ndio.
Sawa, lakini pale kwenye ngoma yako bana hii Superstar, wakati mwanzoni unaanza umeanza na neno fulani ukasema dume la mende, lakini pia pale kwenye Instagram yako bana kwenye DP huo umeweka mende fulani hivi eh? Hivi nini kuna uhusiano gani kati ya huyo mdudu huyo mende na wewe, au ndo yale maisha ya mastaa wengine tunafahamu Diamond anajiita Simba, sio Harmonize anajiita Elephant, Tembo huko anajiita Chui. Vipi na wewe, au ndo AK yako hiyo?
Si ndio ndio yangu. Unajua unapokuwa dume la mende miaka 100 chini ya kinyesi.
Mm.
Dume la mende anavumilia vinyesi vingi sana vya kila binadamu.
Okay.
Sasa mimi navumilia vingi sana, matusi
Mm.
watu yani ile nimesemea kama binadamu mwenye uvumilivu wa vitu vingi sana katika maisha.
Mm. Oh.
Mwanaume inatakiwa akaze, mwanaume inabidi mwanaume avumilie vitu vingi kimaisha.
Okay.
Kwa hiyo nimefananisha na mfano wa mende, dume na mende anapokuwa chini, vinyesi vyenu vinavyodondoka pale na kumdondokea yeye, na bado akavumilia miaka 100 chini ya kinyesi, harufu
Mm. Mm. Mm.
ghasia na nini, lakini bado anapambana kuwepo. Ndio mimi kwenye game bado nipo napambana, japokuwa kuna vikwazo vingi.
Ah, okay, sawa. Lakini pia nikinukuu kwenye mstari mmoja bana kwenye Superstar pale umesema bwana wewe ni mtu wa Dar es Salaam, unaona. Lakini pia tukizungumzia Kilimanjaro na Chuga ni part of your home, unaona, ni moja kati ya mazingira yako ambayo unaweza ukahesabu kama nyumbani. Vipi kuna labda eh?
Sio hesabu, ni nyumbani. Si hesabu, ni nyumbani kabisa.
Ah, okay, ni nyumbani kabisa A Town ni Kilimanjaro pia.
Yaani ni home kabisa. Mimi napokuwa huko nakuwa naona na amani kabisa, nipo nyumbani. Nikiona ndugu zangu wakina Fido,
Mm.
nikiona ndugu zangu wakina Lodi, wakina G, na wengine wote, yani huwa naona kabisa nipo nyumbani.
Yes.
Yani kwa sababu nikija huko mimi nakuwa ni nyumbani kwangu kiukweli kabisa.
Ah, okay.
Nikienda Moshi nakuwa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo mimi kote nyumbani, sababu Moshi na mama zangu pale, kina mama Jaki,
Mm.
na ndugu zangu wako pale Moshi, na mtoto Moshi na mtoto Arusha.
Ah, okay.
Kote nimezalisha Moshi, nimezalisha Arusha. Kwa hiyo yani mimi kuko ni nyumbani kwangu.
Mm. Kwa huko ni nyumbani, si ndio?
Na nikijaga watu wengi, labda wewe ndio hujawahi kuona mimi nikiwepo kule.
Mm.
Huwa anafika na enjoy na anafurahi nikiwa huko, nakaa na ndugu zangu akina Fido, kina Rambo.
Mm. Mhm.
Naweza nikakaa huko mimi hata wiki, wiki mbili, wiki tatu, na nikaondoka fresh tu, nikaweka mafuta yangu nikarudi zangu nyumbani.
Ah, okay.
Yaani nikiwa Dar kama Arusha na nikiwa Arusha kama Dar, nikiwa Dar kama Moshi na nikiwa Moshi kama Dar.
Sawa, sentensi yuko verified kabisa. Ukiwa Arusha kama da, ukiwa Dani kama Arusha kabisa. Sawa, lakini pia kwenye moja kati ya posti yako pale Instagram bana, uliposti ukasema kama vile ukaonesha dhahiri kabisa kama Billnass kakupiga bana, yani ile verse ambayo ameionyesha hapo kwenye Superstar, kama kuna namna fulani hivi kakupiga, unahisi amekushinda bana verse yako?
Wewe unaionaje vesi yake? Unaiona kipolepole?
Ah, ni verse kali kinoma, ndio maana nikasema bana hata wewe mwenyewe umeamua kutoka.
Sawa. Utatokea sasa panapotokea ukweli, kama unahisi kuna ukweli unabidi uongee.
Ah, okay.
Ukweli ndio huo wewe.
Ah, okay. Sawa, wewe pia ni moja kati ya legend father ambao pia umewafundisha, umewainspire wasanii wengine Tanzania kuingia kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini mpaka leo tunaona ukitoa chupa ndo kama hivi Superstar mpaka sasa hivi inafanya vizuri.
Yeah.
Unahisi ni kipi ambacho unajivunia haswa? Kwa sababu wewe ni legend, back in the days umekuwa ukifanya muziki mpaka sasa hivi, lakini still kila chupa ukitoa lazima kiende mjini. Lakini kuna wengine bana wanajaribu kutoa ngoma hivyo, yani zinaenda lakini sio kiivo. Unahisi wewe utofauti wako na wao ni upe?
Utofauti wetu ni mimi Dully Sykes na wale ni wao.
Ah, okay.
Unajua kila mtu ana Mwenyezi Mungu amempa karama zake. Mimi Mwenyezi Mungu amempa karama zangu na wao Mungu amewapa karama zao. Kuna vitu wao wanavyo mimi na mimi na vitu navyo wao hawana.
Ah, okay. Ah, okay.
Ndio hivyo. Yeah.
Ah, okay. Sawa, lakini hebu ngoja nikuulize swali la kichokozi hapa kabla tujamaliza bana, kwa sababu naona kama time yetu inakata hivi. Hivi Dully Sykes, siri yako ni ipi? Au na wewe siri yako ni kama ya TID bwana, unakula kwa wakati, unafanya mazoezi kidogo na wahi kulala, kwa sababu wewe ni kiumri ni mkubwa, lakini mtu akikutana na wewe anaona kabisa, umeona Dully Sykes huyo aisee wa juzi juzi tu hapa, yani umri wake nini au mwili wake unavyoonekana kama kijana tu. Siri yako ni ipi aisee mpaka unaendelea kuwa hivyo, unaonekana young kidogo kabisa?
Kujitunza tu, kujipa nafasi ya kulala sana.
Ah, okay.
Kula vizuri kwa wakati kama anavyosema mdogo wangu TID. Kujali mwili wako. Mimi sili sukari nyingi, sili chumvi nyingi.
Ah, okay.
Sili mafuta mengi. Yaani hivyo ni mtu wa najitengeneza mimi mwenyewe, najali the way nilivyo.
Sawa, kaa kijanja wewe. Huyo hapo ndo Prince Dully Sykes mwenyewe Mr. Misifa. Tumeweza kupiga naye story hapo kwa uzuri kabisa. As you know, kama kawaida yangu ni hakikisha navua burudani popote zilipo, afu then nakusogezea hapa unazifahamu kwa uzuri kabisa. I go by the name Mr. Code 133 Morning himself Gangster Finest mwenyewe kabisa, na ndo kazi yangu mimi naimaliza kinamna hiyo. Wewe cha kufanya endelea kusubscribe YouTube channel ya Kiswahili TV, lakini pia endelea kunifollow hapa hapa kwenye page yangu au kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia kwa jina moja tu Morning himself _TZ kwa updates zingine zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya +255 Bongo Tanzania. I'm out.